Karibuni kwa mafundisho. Tangu asubuhi Yesu amekuwa hapa altareni, Yesu wa Ekaristi. Tumekuwa tukiabudu, tukisali. Sasa kama tulivyowatangazia, sisi mapadre wenu tumeona kuanzia leo kila Alhamisi tuwe tunatoa mada maalum au mada fulani ambayo pengine tunaona inatugusa sisi na ninyi kuweza kuitolea ufafanuzi. Na pengine tunaweza tukatoa hata muda wa kuuliza swali mtu kama ana swali, kwa sababu hii sio misa, japo tuna Yesu wa Ekaristi hapa altareni. Na mada ambayo tumeona tutaenda nayo labda kwa mwezi hivi, maana yake Alhamisi kadhaa, ni muunganiko wetu na Bwana Yesu, muunganiko wetu na Yesu wa Ekaristi. Injili ya Yohana, Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni, sema kwa sauti, kanisa ni la kwako, usiogope. Mimi ni mzabibu na ninyi ni. Alafu Yesu anasema kwamba tawi lisilozaa analifanya nini? Analikata, alafu analitupa kama ni barabarani au ni motoni, linachoma moto au watu wanalikanyaga kanyaga. Sasa kwa nini tumesukumwa kuongelea juu ya Ekaristi Takatifu? Ekaristi Takatifu, Yesu huyo ambaye yuko hapa altareni, ni sakramenti ya muhimu sana hivi katika maisha ya Mkristo. Ziko sakramenti saba tunajua, zote ni muhimu, lakini ni sakramenti muhimu ambayo tunapaswa tuishiriki wote. Lakini sasa kinyume chake, nadhani ni moja ya sakramenti zinazodharauliwa na waamini. Yaani ule muhimu ambao tunapaswa kuipatia hii sakramenti kwa kuwa na muungano na Bwana Yesu, ukiangalia katika maisha yetu ya kila siku tunachokifanya ni kinyume chake. Nasema hivi kwa sababu gani? Ni kitu cha kawaida kuona misa imeadhimishwa, mtu naona hakomuniki, na mtu huyo hana kikwazo chochote kile. Lakini daima mimi huwa ninasema hata ungelikuwa na kikwazo, hivi ni kikwazo gani kinaweza kikatutenganisha na Bwana Yesu? Hakipo. Kama ni mtu ambaye unatafakari vizuri sana, yaani hakipo. Ila sasa kwa vile tunaona hata nikijitenga na Bwana Yesu, kwanza sioni faida ya moja kwa moja kwa kuwa na muungano na Yesu, na hata nikijitenga na Yesu sioni shida ambayo naiona moja kwa moja. Ndiyo maana tunaamua kuchukulia poa, kwa sababu naona hata ukikomunika mwenzako hajakomunika, maisha mnayoishi hapo uraiani hapo ni yale yale, hakuna tofauti. Kama yule padre ambaye alikuwa anapenda kwenda vigangoni, baadaye akawaambia waamini wake kwamba hapana, hapa nadhani mwezi huu mzima sitakuja. Wakasema afadhali wao utakuja, kwanza kadude ka mkate keupe kale kana faida gani? Afu inaonekana padre alipokuwa anafika kigango kile alikuwa anawaambia wachangie mafuta 20,000. Wakasema afadhali bwana, angalau hizo mchango 20,000 tumeupona, angalau asipokuja mwezi mzima. Tuko pamoja wapendwa? Kwa sakramenti ambayo inatuunganisha na Bwana wetu Yesu Kristo tunaidharau sana, hatuipi umuhimu wa kutosha. Sasa tuanze na mambo tu ya kawaida. Sakramenti ziko saba, hebu tuzitaje. Tina wewe umepata kipaimara juzi, hebu tutaje sakramenti saba. Moja ya kwanza, simama. Ubatizo. Ya pili, kipaimara. Ekaristi Takatifu, kitubio 4, mpako mtakatifu wa wagonjwa 5, na nini? Daraja takatifu 6, bado moja. Ndoa, ndoa. Pigieni makofi, kijana amefaulu vizuri sana. Amepata kipaimara juzi. Sasa nyewe watu wazima sijui mungelizikumbuka hizo. Sijui, hatutaki kuwauliza msije mkaibika mbele ya wajukuu zenu na watu wengi. Sasa hizo sakramenti saba. Sakramenti ya kwanza kabisa ambayo inatufungulia mlango yote ambayo tuseme ndiyo mlango wa kuingilia sakramenti nyingine ni sakramenti gani? Ubatizo. Hiyo nadhani mnaipa umuhimu mkubwa sana. Mtu sasa hivi unaweza ukamwambia kwa mfano kama yuko Dodoma au Dar es Salaam, mtoto wake hajabatizwa, ukasema njoo nimbatize hapa, atafunga safari. Lakini afunge safari kama hapa aende Sikonge kwa ajili ya kukomunika, sijawahi kusikia. Ila kama mtoto wake hajabatizwa atakuja, atafunga safari. Sasa ubatizo, mtu anapobatizwa kwa maneno yale Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuambia kwamba, aliyoambia mitume wake kwamba nawapa mamlaka, nendeni duniani kote mkawafundishe watu na watakaoamini wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndiyo maneno tunayoyatumia. Nayo sasa hiyo ndiyo sakramenti tuseme ambayo ni ya kwanza kabisa ambayo inatufanya tuwe Wakristo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ndio zinafuata sakramenti nyingine, kitubio, ambapo tunapomkosea Mwenyezi Mungu tunarudi kwake, tunatubu tena kwa moyo wa toba, na hatupangi kutenda dhambi, ile inakuwa ni ajali. Unapotenda dhambi kwa makusudi, hiyo ni mbaya sana. Yaani dhambi inabidi iwe ajali. Yaani unajishtukia umeanguka humo kama ajali ambavyo tunazipata bila kupanga. Gari unashtukia tayari hivi ajali imetokea. Ndio dhambi inabidi iwe hivyo. Hiyo ni sakramenti ya kitubio. Lakini sakramenti ya EKARISTI TAKATIFU ambayo ndio tunaiongelea sasa hivi, na hii sakramenti ya ubatizo, EKARISTI TAKATIFU na kipaimara, kimsingi nizo tatu zinaenda pamoja. Sasa hiyo sakramenti ya EKARISTI TAKATIFU ni ya muhimu kweli, kwa sababu ndiye Yesu mwenyewe, inamhusisha tena Yesu moja kwa moja. Haya, sakramenti zingine tumesikia kipaimara, tunaimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na mitume wenyewe walipata Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste. Hata kwenye ubatizo tunampata Roho Mtakatifu. Baada ya hapo sakramenti juu ya ndoa ipo hiyo. Sakramenti ya upadre au ya daraja na yenyewe iko hapo. Sasa mi huko sitaki kwenda, nataka nibaki kwenye Ekaristi. Sasa baada ya utangulizi huo, nini maana ya Ekaristi? Ekaristi, bila kwenda juu kabisa na kutumia lugha kubwa, wanasema ni neno ili la Kiswahili EKARISTI TAKATIFU, lakini wanasema limetoka kwenye neno la Kigiriki ambalo maana yake ni shukurani. Kumbe ukisema Ekaristi au Eukaristia, maana yake unasema shukurani. Kwa nini hii Ekaristi ni ya shukurani? Ni kwa sababu kadhaa, zipo sababu nyingi. Ya kwanza kabisa, Yesu mwenyewe baada ya kumaliza utume wake wote aliyotumwa na Baba, akaona amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuachia hii sakramenti ya pekee ambayo ni EKARISTI TAKATIFU. Na sisi tunapoadhimisha hii EKARISTI TAKATIFU kwenye misa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya pekee. Kwa ni Ekaristia, shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunakuja taratibu. Hii sakramenti ya Ekaristi ilianza lini? Sakramenti ya EKARISTI TAKATIFU, kama mlifuatilia mahubiri ya majuzi majuzi hapa, ilianza wakati wa Alhamisi Kuu. Alhamisi Kuu, mnakumbuka, huwa tunakumbuka na kuadhimisha kwa heshima na kwa adhama, kwa ukuu kabisa, tunamuinua Mwenyezi Mungu tukikumbuka mambo makubwa matatu. La kwanza ni lipi? Kuwekwa kwa sakramenti yenyewe ya Ekaristi, kuwekwa sakramenti ya daraja au ya upadirisho, alafu na amri kuu ya nini? Ya mapendo. Tuko pamoja? Sasa pale wakati wa Alhamisi Kuu, mnakumbuka mitume wa Yesu walienda wakamuuliza Yesu, Bwana, tukuandalie wapi tu ile Pasaka? Bwana, tukuandalie wapi tu ile Pasaka? Kila mwaka Waisraeli walikuwa wanaadhimisha Pasaka. Pasaka maana yake nini? Pale Wayahudi au Waisraeli walipokuwa utumwani Misri, Farao akawatesa na maaskari wa Farao wakawa wanapata shida, lakini Mungu akaingilia kati kuwakomboa. Ndiye akawaambia kwamba chinjeni mnyama, mpake damu kwenye milango yenu, na mimi nikuta damu hiyo usiku nitakapokuwa napita sitawadhuru. Muoke ile nyama mule na mboga chungu. Mkimaliza kula, wakati mmeshika fimbo mkononi, mmevaa na viatu vyenu, mkimaliza kula, anza safari kuelekea nchi ya ahadi ninayowaonyesha. Kwa hiyo hao Wayahudi wakawa wamerudi, wakatembea jangwani safari ndefu takriban miaka 40 mpaka kufika nchi ya ahadi. Hapo Pasaka ndipo ilipoanza. Sasa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu alimwamuru Musa awaambie watu kwamba kitendo hicho cha kukombolewa utumwani lazima kiwe kinaadhimishwa kila mwaka na Wayahudi hao. Kwa kila mwaka, hata mwaka huu ukienda mahali ambapo kuna Wayahudi utakuta kwamba wanaadhimisha hiyo sikukuu ya Pasaka, wanakumbuka kukombolewa kwao utumwani. Tuko pamoja? Kwa hiyo wale Wayahudi mitume wa Yesu walipomuuliza Yesu, tukuandalie wapi tu ile Pasaka kila mwaka? Na Yesu kwa vile alikuwa ni Myahudi na mama Bikira Maria na Yosefu na wenyewe kama Wayahudi walikuwa wanasherehekea hiyo Pasaka. Sasa muda ulipofika ndio wale mitume wakawa nasema, sasa Bwana, tukuandalie wapi ile Pasaka? Ndio mnakumbuka alivyowatuma, nendeni mtembee, mtafika mji fulani, mtakuta mtu ana mtungi wa maji, atawaonyesha mahali ambapo mtaandaa na muandae tu ile Pasaka. Sasa kilichotokea sasa, Yesu alipokuwa anakula nao ile Pasaka, akachukua mkate akaubariki, akawapa, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Ndiyo maana haya maneno tunayasema kila pale anapoadhimisha misa, lazima hayo maneno yatamkwe tena kwa heshima kabisa. Akachukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, nafanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tena mkate huu ilikuwa ni ile mikate mikubwa mikubwa. Sisi hapa hatuna mikate hiyo ya aina hiyo, tunatumia hizo hostia ndogo nyeupe. Na pengine tungelikuwa tunatumia mkate kama wa Yesu, ingelionyesha umoja zaidi. Kama tungelikuwa na mikate makubwa makubwa kiasi kwamba unakuwa unachukua hivi unampa mtu, unachukua hivi unavunja hivi unampa mtu, ingelikuwa vizuri sana. Nilikaa wakati nasoma India, nilikaa na vijana fulani wa Sudani. Sasa Sudani ya kaskazini wanakula mkate mno sana kama sisi tunavyokula ugali. Nilifika kwenye nyumba yao nikakuta wameandaa nyama hivi na maharage, alafu na mikate kama mitatu mikubwa tu hivi. Walikuwa vijana watano na mimi wa sita. Ilikuwepo mikate mikubwa kama mitatu minne hivi. Sasa mmoja, wote tumenawa, wakasali bismillahirrahmanirrahim, na mimi nikapiga sala yangu kwa jina la Baba na Mwana. Basi mmoja wao ndiye akawa anaikata ile mikate tu hapa, anakata hivi anaweka mavipande hivi, na sisi kula ni mikate. Sasa nikawaambia, kwa nini tusichukue kisu tukate iwe kwa urahisi vipande vipande? Wakasema mkate haukatwi kwa kisu, huu ni uhai. Kukata kwa kisu ni kama unatoa uhai, kwa lazima kukata hivi kwa mkono. Kama wale wafugaji wanaojua maana ya maziwa, wafugaji huwezi ukakuta maziwa na yamwaga hivyo ovyo ovyo, wanayamwaga mahali fulani na wanafukia kwa heshima kubwa, kwa sababu ni uhai. Ndio maana hata wale wafugaji wanaojielewa, huwezi ukakuta hata ng'ombe anampiga fimbo vibaya sana hivi kumuumiza. Unamuumiza yule mtu, kiumbe kinachokupa uhai? Hapana. Kwa Yesu ndiye akabariki mkate akawa anawapa wanakula. Alipomaliza akachukua kikombe kilichojaa nini? Divai. Nadhani na sisi tuje tuanze kuwa tunajaza kikombe divai hapo. Au mzee Kuru unasemaje? Sisi tunaweka kidogo mzee, tuje tuanze kuwa tunajaza.
Unaona? Kwanza na ninyi inabidi muwe mnakunywa damu ya Yesu. Nashangaa mjaja kuniuliza. Kwa mfano kama kila Jumamosi mzee wote mnakunywa au Jumapili. Ni nyie tu kuamua kwamba sisi tunaamua kila jumuiya iwe inaleta madumu 5 lita 10 za divai. Damu ya Yesu wote tunakunywa. Jipange tu mje, hakuna kikwazo, si ndio Father Kulwa? Yeah. Sio kwamba padre ndio anakunywa damu ya Yesu, kwamba nyie mtakunywa damu ya Yesu bwana. Nyie njoo tupange tu. La msingi mlete divai, si ndio? Basi sasa akachukua divai, sawa, akaibariki na yenyewe, akawapa, asema twaeni mnywe, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya, sio agano la zamani, damu ya agano jipya itakayomwagika kwa ajili yenu ninyi mitume na kwa ajili ya wengi ambao na sisi sasa hivi tumo. Alafu asema fanyeni hivi kwa ukumbusho wa nani? Wangu. Na hapo ndipo sakramenti ya daraja aliyoitaja yule binti, yule mtoto yule inazaliwa. Anaposema twaeni mle, fanyeni hivi, tayari upadre ndio unazaliwa. Ni kama wewe kwa mfano ungelikuwa unasoma ualimu sister, nikasema mnapofanya graduation, si utakuta vijana wanavaa kofia, yule mkuu chancellor anatangaza, mimi kwa mamlaka niliyopewa ninyi vijana 30 mliomaliza miaka 3 masomo yenu ya ualimu, kwa mamlaka niliyopewa tangu leo, tangu muda huu mnapata digrii ya kwanza ya ualimu. Wale vijana wanavaa kofia, wanapiga makofi, wanashangilia. Hapo ndipo ualimu unatangazwa rasmi, na mtu anafanywa mwalimu, lakini bila tamko la yule mtu, yule chancellor yule au mgeni rasmi aliyeandaliwa kuja kuwa mwalimu. Na kama waziri au katibu mkuu wa wizara akaona umefanya shida fulani, umeleta shida fulani, akaamua cheti cha ualimu kikuchukua, ualimu wako unaishia hapo. Au daktari, kile cheti wakikichukua, hata kama una daktari, ni daktari bingwa, huwezi ukafanya udaktari wako. Sasa ndio upadre pale posema fanyeni hivi, basi kwa ukumbusho wangu upadre ukazaliwa na umekuwa ukirithishwa. Ndio maana maaskofu wanaendelea mpaka leo, wanatutengeneza sisi mapadri, wanatutengeneza sisi mapadri. Huwezi kwa mfano mzee pale au we mama pale au we kijana, hata kama una digrii 10 ukaja ukasimama hapo ukasema mimi ni padre, ukaadhimisha misa, unakuwa unajifurahisha wewe labda na mke wako na shangazi yako. Hiyo sio nini? Sio misa. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ilizaliwa au ilianzishwa rasmi wakati wa Alhamisi Kuu, wakati wa Alhamisi Kuu. Kwa tangu hapo hata Yesu baada ya kupaa mbinguni, mitume wakawa wanakula karamu kwenye nyumba zao. Msione sasa hivi tuna makanisa, pale mwanzo walikuwa wanaadhimisha kwenye nyumba kwa sababu walikuwa na hofu kutambulikana watauawa, lakini baadaye hali ya hewa ilipokuwa nzuri, amani ilipokuwepo na waamini wanaongezeka, ndiyo sasa ikawa kwamba makanisa yakajengwa, na sasa hivi tupo wengi, ndiyo maana tunaadhimisha hii hapa Ekaristi Takatifu. Hicho ndicho chanzo chake, na kwa misingi hiyo huwezi ukapata Ekaristi Takatifu bila kuwa na padri. Padri ni mtu wa muhimu sana katika Ekaristi Takatifu. Tuko pamoja? Yaani hata malaika, kuna mtakatifu mmoja sikumbuki ni nani, aliwahi kusema kwamba yani malaika na padre ukiwalinganisha kwa hapa, padre ni muhimu sana kuliko malaika. Malaika yeye hawezi kuadhimisha Ekaristi Takatifu, ila padre anaweza kuadhimisha Ekaristi nini? Takatifu. Tuko pamoja wapendwa? Sasa tunaendelea pointi nyingine. Yesu pale alipokufa msalabani akamwaga damu yake, alifanya hilo tendo mara moja na mwisho. Na sasa tunachokiadhimisha wakati wa misa, hapo Yesu kumwaga damu yake Kalvari, ndicho kinachofanyika kwenye misa. Ila kinafanyika kwenye misa sio katika kumwaga damu ambayo tunaiona damu kama damu, lakini katika kutumia maumbo ya mkate na divai. Kwa pale tunapoadhimisha misa tu ni kitendo cha Yesu pale kufa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili yetu.
Umeelewana mpaka hapo wapendwa? Hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu. Sasa Ekaristi Takatifu imekuwepo kama nilivyosema tangu Alhamisi Kuu, inaendelea kuadhimishwa mpaka leo. Na ndiyo maana kanisa linashauri kadiri inavyowezekana, ukiweza kuhudhuria misa takatifu, na unapohudhuria shiriki Ekaristi Takatifu, uwe na muungano na Bwana nani? Bwana Yesu. Ndiyo maana nimesema kwamba dhamira kuu itakayokuwa inatuongoza tangu leo na Alhamisi zinazokuja ni muungano wetu na Bwana Yesu. Mimi nimeanza utangulizi kwa padri au shemasi atakayekuwepo Alhamisi ijayo ataanzia pale ambapo nitakuwa nimeachia, kwa sababu kuna mafundisho mengi juu ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana Jumapili wale waliosali misa ya pili niliwaambia kuna kitabu hiki Yesu Pendo Letu la Kiekaristia, ipo pale TMP, ni shilingi 10,000. Yesu Pendo Letu la Kiekaristia, maisha kiekaristi kadiri ya mifano ya watakatifu, imo humu. Kuna watakatifu wengi sana ambao wameguswa sana na miujiza mingi imetokea ya Ekaristi Takatifu hii, na utaikuta humu kwenye kitabu hiki. Mnakumbuka Jumapili waliosali misa ya pili ni wapa muujiza mmoja wapo, ambapo padri mmoja kule Italia alikuwa anaadhimisha misa, anashika ule mkate, baadaye anaubariki na kwa Ekaristi, ananyanyua hivi, lakini anajitafakari, kweli huyu ni Yesu? Anakuwa haamini. Unajua ile binadamu. Akawa anaendelea hivi anaendelea hivi. Siku moja ameshika ile Ekaristi, ndiyo sasa ikaanza kutoa damu. Na ile damu ya Kristo ile, maana yake ile damu ya Kristo, lakini iko kama divai ile, na yenyewe ikawa damu kweli kweli, maana yake ukinywa unakunywa damu. Atangu hapa akasema kweli ni kweli. Sasa tuko pamoja, na najua na ninyi mtakuwa mnapata mashaka hayo, na kama unapata mashaka hayo usiwe na wasiwasi, wewe sio wa kwanza. Ni ule ubinadamu, tunaangalia vitu hivi kwa macho ya kibinadamu, tunaangalia vitu hivi kwa macho ya kibinadamu. Lakini usipopanda juu ukaangalia kwa macho ya kimungu, utabaki pale pale na haitakusaidia. Padre kwa kusema kwa kubariki bariki vipaji hivi viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tayari hiyo inakuwa ni Ekaristi Takatifu. Ndio maana tangu hapo huwezi ukachezea hivyo. Lakini zile hostia mnaleta kwa matoleo, hata ukiamua kabla ya kuja hapo ukachukua mbili ukala kwa kule, sio shida tu, wala sio dhambi, japo siseme mfanye hivyo. Lakini tunayokupatia sio ukaenda nayo nyumbani kwa ushirikina au ukajichukulia. Kwanza huwezi kujichukulia kupanda kule, hairuhusiwi kabisa. Ndio maana hata hapa tunapaheshimu sana, kwa sababu altari ni mahali pa kutolea sadaka ya Mungu, sadaka ya Ekaristi Takatifu. Kwa padre kwa kutamka maneno hayo, ile divai inakuwa ni damu ya Kristo, ule mkate unakuwa ni mwili wa Kristo. Ila ukila utaona ni nani? Ni mkate. Ukinywa utaona ni divai. Haya ni maumbo ya kinje, lakini undani wake ni Yesu mwenyewe. Tumeelewana wapendwa? Na ndiyo maana sasa tunasema hii Ekaristi Takatifu inapashwa ipewe heshima kubwa kubwa kuliko maelezo. Na kama imewekwa hapa hivi, kama hapa, huwezi ukaingia kwa mfano hivi, kwa nataka kukaa kwenye kiti hapo ukainama tu hivi au nini, au ukapiga goti la kawaida. Hapana, unapiga magoti yote, unainama, unasema Yesu nakuabudu, unainama. Na ndiyo maana pengine siku hizi niwaza hatulisemi, lakini zamani tulifundishwa sisi pale Yesu anaposema twaeni mle, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Baada anapoamsha sasa ile Ekaristi Takatifu hivyo wakati wa misa, akapiga goti na waamini, inabidi unainama, unasema Bwana wangu na Mungu wangu. Maneno ambayo aliyasema nani kwenye Biblia? Tomaso, pale ambapo alikuwa hamwamini Kristo kwamba kweli amefufuka, lakini alipokuja akamwambia gusa kwenye mikuki iliponichoma humu na humu misumari ilipopigiliwa, akasema ta, Bwana wangu na Mungu wangu, sasa naamini. Kuona ninyi kimoyomoyo, usiseme kwa sauti kubwa. Unapoamsha hivi na kupiga goti, inabidi useme wewe ni Bwana wangu na Mungu wangu. Ndivyo tulivyofundishwa tulivyokuwa wadogo. Kwa hiyo inabidi tuwe na heshima ya pekee. Jana nilikuwa naangalia ka clip hivi kwenye WhatsApp. Yule padre nimshangaa. Alikuwa ni padre nadhani sijui ni uvivu, alikuwa na mwili mkubwa sana. Kumbe alichokuwa anakifanya, anachukua ile Ekaristi ile, anakuwa anachukua kama tano hivi kama maharage. Kwa hiyo unakuja anakuwekea mwili wa Kristo, una mwili wa Kristo, zikisha anachukua nyingi tena hivi anazikamata hivi, anakuwa anagawa. Nikasema huyu inabidi afuatiliwe, askofu wake ajulikane, aweze kupewa adhabu haraka sana. Ni kukufuru Ekaristi Takatifu. Huwezi kuwa unamgawa Kristo kama maharage hivi. Hapana, hapana, hapana. Ni kitu kikubwa sana, ni Mungu mwenyewe yuko hapa. Ndio maana tunatoa heshima hiyo ya pekee. Tuko pamoja wapendwa? Hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu. Sasa nagusia kidogo sasa muungano wetu na Ekaristi Takatifu. Pale nilipoambia maneno ya Injili ya Yohane kwamba kaeni ndani yangu nami kaeni ndani yenu, mimi ni mzabibu na ninyi matawi. Alafu tawi lisilozaa litakatwa na kutupwa na kukanyagwa pengine na kuchoma moto. Yesu mwenyewe alikuwa anajilinganisha hivyo kama mti na kwamba sisi ni matawi. Na kweli matawi ya mti wote ule ukiyakata yakatoka kwenye ule mti mwenyewe, ile shina lenyewe la mti lazima yakauke, kwa sababu hayatapata maji, hayatapata chakula. Yesu mwenyewe ndiye alisema. Kwa hiyo na wewe na mimi tukitaka tubaki kuwa hai, lazima tuwe na muunganiko na nani? Na Bwana Yesu. Na tutakuwa na muunganiko na Bwana Yesu kwa kushiriki, kwa kukomunika. Kwa hiyo kama unaona una sababu yoyote, mtafute padre muongee, hata sababu unayoiona ni kubwa. Alafu kuna watu wanajifungia masakramenti bila kujua kwamba mimi nimeona tu sio lazima. Hapana, ni lazima ushiriki. Lazima ushiriki. Yaani tukifanya ulinganisho, japo ni ulinganisho wa hali ya chini sana, kama vile ambavyo bila kula chakula, mimi na wewe bila kula chakula, bila kunywa maji, tunakufa kimwili. Acha kula chakula, acha kunywa maji, siku ya kwanza, ya tano, ya 10, ya 20, ya 30, itafika mahali chakula chote cha mwili kinatumika, kinaisha na tutakufa. Ndio maana ukienda hospitalini una ugonjwa sana, huwezi kula wala kunywa, wanakuwekea drip. Kuna madrip ya dawa, lakini kuna madrip ya chakula kukuwezesha uweze kufanya nini? Uweze kuishi. Kwa hiyo unaweza ukawa umejitenga na Bwana Yesu, huna muungano na Bwana Yesu, siku moja, siku 10, mwaka mmoja, miaka 10, unaweza ukawa unatembea, tunakuona wewe ni bwana fulani au mama fulani au mtoto fulani, lakini kimsingi umeisha kufa zamani. Kwa nini ujiruhusu ufe? Yaani unatembea kama msukule fulani hivi. Hapana, tusijiweke, tusiende mpaka hali hiyo. Na kanisa Katoliki ndilo pekee ambalo lina kitu hiki. Na kanisa Katoliki ukitaka ulimalize, gusa hapa, gusa hapa. Ukishagusa kwenye sakramenti, sasa sakramenti hii ya Ekaristi, maka tutafanana na kanisa sijui la kitume, sijui kanisa la mwisho, sijui kanisa la wokovu. Hatutakuwa na tofauti na watu hao na sisi na makanisa hayo. Hapa ndipo kulikuwa na mama mmoja namsikiliza, ni Muislamu, alijitambulisha kama Muislamu. Akasema hivi, ninyi wa Kristo, inavyoonekana yuko Dar es Salaam, ninyi wa Kristo mbona huwa mnatuficha? Mnaenda pale, wengine mnakesha pale kwenye groto, mnasema pale sijui ni kuna kanisa la Yesu. Alikuwa anaongelea ile kuna kanisa la maabudio masaa 24 pale kanisa la Mtakatifu Yosefu Dar es Salaam, sio wale ambao wameshafika, ni usiku mzima, lakini makanisa yamesambaa, hata Kahama lipo, majimbo mengi, sisi ndio hatujajenga. Unaona?
Sasa anasema mimi ni Muislamu, lakini mbona mnapoenda nyewe Wakristo mnaenda peke yenu kule? Kuna nini? Mtuambie na sisi tuende, mnachokipata na sisi tukipate. Ni wazi yule angelitafutwa akafundishwa akawa Mkatoliki ndio angelikipata kikweli kweli. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo ninyi msiangalie tu kwa macho ya kibinadamu, lazima msonge mbele, mwende juu, tuangalie kwa macho ya kimungu, tuingie kwenye ulimwengu wa kimungu, ndipo tutamwona Mungu kweli huyu hapa. Na ndiyo maana kama leo tunapata nafasi kama hii, unakuja unakaa dakika 5, 10, 20, wengine siku nzima wanashinda humu, basi wanakaa mbele ya Yesu, wengine wanasali, wengine wanashukuru, wengine hata ukikaa tu alafu ukasema Yesu mwenyewe wa Ekaristi, sema nami, wewe ni Mungu wangu, sema nami, basi na Yesu mwenyewe ana namna anakuja anasema na wewe. Hii ndiyo Ekaristi Takatifu. Lazima tuwe na muungano na Bwana Yesu. Kwa kama ilivyo chakula cha mwili, kilivyo chakula cha mwili, tusipokuwa na muungano na Bwana Yesu, tusipokuwa tunashiriki Ekaristi Takatifu mara kwa mara, tutakuwa misukule, tutakuwa tunatembea lakini tulishakufa zamani tu. Tutakuwa tunakufa kabisa, tunakufa wakati huo tunatembea. Kwa hiyo tuishiriki Ekaristi Takatifu mara kwa mara, lakini tunapoishiriki vile vile tuwe safi kiroho. Hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu. Mimi huwa napenda sana huu mfano wa Father Kuru ambao huwa nausema mara kwa mara. Kila nikihubiri juu ya hili na wiwa kuusema. Baada ya tafakari hii yani kimsingi muda mfupi mapade sasa tutaanza kuungamisha hapa wanaopenda maungamo. Na kimsingi yote inabidi muungame, hakuna asiye na dhambi. Kwa mfano kwenye misa itakayofuata nitakapokuwa niko hapa na komunisha hapa, badala yake nikaamua kuwa na kitunga chenye misimbazi buku 10 10 zile, nikaja na kupatia buku 10 hivi, unaitikia amina, unachukua buku 10 unaenda. Nani angelibaki hapa ameketi? Hata masista wangelinyanyuka, hata Father Kubwa mwenyewe angelitoka huko na mavazi yake anakuja na mlima buku 10, alafu anafanya nini? Anarudi na kitu. Kuna mtu hata mimi mwenyewe ningeweza sijui nifanyeje na mimi nijipatie. Kuna mtu angelibaki. Sasa 10,000 zile buku 10 ule Msimbazi na Yesu nani mkubwa? Aha. Yesu ni mkubwa, lakini buku 10 zile tunaziona za thamani kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo wapendwa, kusudi tuweze kuungama, mimi nimetoa utangulizi huu, naendelea kuwaomba na kuwasihi, hebu tutumie nafasi hii kuendelea kujitafakari, tuwe na muungano na Bwana Yesu. Mimi huu ni utangulizi, lakini Alhamisi kadhaa tutakuwa tunaongelea Ekaristi Takatifu, na mtakaoweza pata kitabu hiki cha Yesu Pendo Letu la Kiekaristia pale TM. Vipo vitabu vingi juu ya Ekaristi, lakini hiki ni kimojawapo. Mimi hiki leo sijagusa mafundisho yake kutoka humu, nimeona nitoe utangulizi wa jumla. Ekaristi Takatifu ni nini? Ni shukurani. Ekaristi Takatifu ilianza lini? Alhamisi Kuu. Ekaristi Takatifu inatufanya tuwe na muungano na Bwana Yesu. Tushiriki Ekaristi Takatifu mara kwa mara. Na misa kimsingi ndiyo Ekaristi yenyewe takatifu, ya sakramenti ya misa takatifu, ambayo ina sehemu mbili, ibada ya neno la Mungu na ibada ya Ekaristi Takatifu. Na hii tunaitoa kwenye Luka sura ya 24, wale wafuasi wa Yesu waliokuwa nasafiri kutoka Yerusalemu kwenda kijiji cha Emmaus. Yesu aliongea naye akawafunulia maandiko njiani, hawajamfahamu kama Yesu ndiye ni Yesu amefufuka. Alipofika mara ikawa jioni, wakamwambia Yesu, we Bwana, hawamjui kama ni Yesu, we rafiki yetu, mbona unataka kwenda kumaisha kuwa jioni? Lala nasi kwenye nyumba yetu hii, utaondoka kesho asubuhi. Akasema sawa. Akaingia ndani mwao kwenye nyumba yao, akamwambia mna mkate? Ndio. Alipoumega ule mkate, macho yao akafumbuliwa. Wakamwona ni Yesu Bwana. Wakasema mioyo yetu ilikuwa haiwaki mpaka kumtambua ni Yesu, mpaka tumemtambua sasa hivi. Alafu Yesu na kupotea, akapotea. Kwa unaona neno la Mungu na Ekaristi Takatifu.
Kwa sehemu ya kwanza kwenye misa tunakuwa na neno la Mungu, na sehemu ya pili tunakuwa na EKARISTI TAKATIFU. Ndiyo maana tunasema kwamba hivi vyote viwili, sehemu zote mbili inabidi uzishiriki. Huwezi kuja watu wanatoa sadaka au wamemaliza sadaka ukasema la msingi tu kwamba nimeingia kanisani na kuja kushiriki na kuwa na muungano na Yesu. Unakuwa umechelewa. Vitu vyote vimeshikamana, ni mnyororo. Wahi sikiliza neno la Mungu, alafu wahi sikiliza neno la Mungu na yale mengine yanayofuata ya EKARISTI TAKATIFU, alafu mpokee Bwana Yesu na ukiwa na roho safi, na hapo utaendelea kuwa na muungano na Bwana Yesu. Kwa tuachie hapo kwa siku ya leo, na tumuombe Mungu azidi kutuimarisha.